Majina anaitwa Teda Sinde, ni afisa lishe natokea ofisi ya mkuu wa mkoa. Leo niko hapa kuhamasisha jamii yangu ya mkoa wa Singida kuhusiana na kuwapeleka watoto chini ya miaka 5 kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata huduma ambazo zinatolewa kwenye mwezi wa afya na lishe ya mtoto. Mwezi wa afya na lishe ya mtoto ni shughuli ya kitaifa ambayo huwa inafanyika mara mbili kila mwaka, mwezi wa 6 pamoja na mwezi wa 12. Kupitia huo mwezi wa afya na lishe ya mtoto huwa kuna huduma za kilishe ambazo huwa watoto chini ya miaka 5 wanapewa kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pamoja na lishe zao. Na huduma hizo ziko tatu. Huduma ya kwanza, watoto wanapewa matone ya vitamini A kwa ajili ya kusaidia uoni. Kama tunavyojua, umuhimu mmojawapo wa vitamini A ni kuepusha upofu ambao unaweza ukasababishwa na upungufu wa vitamini hizo. Lakini pia kuimarisha kinga za mwili, na kama tunavyojua kinga za watoto wetu zikiimarika, ina maana miili yao inakuwa ina uwezo wa kupambana na vimelea vya magonjwa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuharisha, magonjwa ya mfumo wa hewa, lakini pia kwa sababu kinga zao zinakuwa ni imara. Lakini pia huduma nyingine ambayo inatolewa kwenye mwezi wa afya na lishe ya mtoto ni utoaji wa dawa za minyoo. Na dawa hizi zinasaidia kutibu minyoo. Na tunajua watoto wana shughuli mbalimbali ambazo zinawafanya wanaweza kukutana na minyoo. Kwa hiyo pia wanapewa dawa za kutibu minyoo ili kwanza waweze kuhakikisha kwamba kile wanachokula hakichukuliwi na minyoo, kwa sababu pia minyoo huwa ina tabia ya kufyonza vile virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye chakula. Kwa mtoto wako anaweza akawa anakula chakula lakini wanaofaidi ni minyoo. Kwa hiyo pia serikali imeona kuna umuhimu wa watoto chini ya miaka 5 waweze kupata dawa hizi za kutibu minyoo. Kwa hiyo ukimfikisha mtoto wako kwenye hivyo vituo vya kutolea huduma za afya, atapata huduma hiyo bila malipo. Lakini pia huduma ya tatu, mtoto wako atapimwa hali ya lishe. Na mtoto akipimwa hali ya lishe utaambiwa kama mtoto wako ana hali nzuri ya lishe au ana utapiamlo. Na kama ana utapiamlo, ni utapiamlo wa aina gani? Na kwa sababu kuna watoto wengine unakuta ana utapiamlo mkali unaopelekea anatakiwa kabisa kupata huduma za kitabibu. Kwa hiyo anatakiwa alazwe na apate matibabu hayo. Lakini pia kuna wale watoto ambao unakuta na utapiamlo wa kadiri, basi mama atashauriwa ni vyakula gani ampe na vitu gani aweze kuzingatia ili mtoto wake asiendelee kuwa na hali mbaya ambayo inaweza ikampelekea hata kufika kwenye utapiamlo mkali na akapoteza maisha. Kwa hiyo lengo la kuwapima hali ya lishe ni kuwatambua tu watoto wenye utapiamlo mapema na waweze kupata huduma stahiki wanazotakiwa kupewa. Kwa hiyo niwakumbushe tu wazazi na walezi wenye watoto chini ya miaka 5 ambao hawajafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya waweze kufika katika vituo hivyo waweze kupata huduma hiyo ya muhimu ambayo serikali yetu imeona ni jambo jema kwa ajili ya kuimarisha afya na lishe za watoto wetu. Naendelea kusisitiza huduma hii inatolewa bila malipo. Asante.